Nimetoa elimu hii kwa especially wanaofunga kwa lumbesa, wasiseme tu lumbesa. Lumbesa lazima iwe na tafsiri. Tafsiri yake iwe ni tafsiri yake ambayo lumbesa ambayo wenyewe wanaifahamu kwa jina hilo, lakini sisi tunasema ufungashaji usizidi kilo 100 kwa kila gunia. Na pia wanapopima kumuuzia mlaji, kumuuzia mtu wa mwisho, watumie mizani ambayo hiyo mizani ambayo ndio kipimo sahihi. Nitoe rai kwa wanunuzi wa bidhaa za masokoni. Nitoe rai kwa watu hao kwamba wanapokuja masokoni wanatakiwa watu waombe kupimiwa kwa kutumia mizani, sio kwa kutumia kisado au ndoo au aina yoyote ile au fungu. Yale mafungu au vile visado haviko sawa na unaweza ukapata kipimo ambacho sio sahihi na hakiendani na thamani ya pesa uliyotoa.
Kule vijijini tunakonunua mazao sisi, kila unapoenda kununua yale mazao, unapojaza ile rumbesa, wale watu wa halmashauri kule wanakatia risiti za faini za rumbesa. Ukijaza unapewa risiti, unaambiwa bwana, wewe umejaza, lipia faini. Sasa unapolipa faini, ina maana wanafanya kuhalalisha ile rumbesa. Sasa changamoto sasa, pamoja kwamba wao ni halmashauri, lakini ukija huko ukikutana na wakala wa vipimo wanakamata, wanakwambia hata kama ulikuwa umelipia kule kwenye halmashauri, halmashauri sio wakala wa vipimo. Sasa sisi kama wafanyabiashara tunaona kwamba kuna wizi ndani ya wizi. Haiwezekani halmashauri wakupe risiti ya rumbesa, alafu unakuja njiani unakutana na wakala wa vipimo wanakukamata. Ukiwaonyesha ile risiti wanasema wale sio kazi yao. Kwa hiyo kwa kusema ukweli tunapata changamoto. Na ingekuwa kama toka kule kijijini hizo risiti hazitolewi, wakawa wanatoa tu elimu kwamba msibebe rumbesa, mimi naamini ingesaidia sana.
Kumekuwa na changamoto ya madeni makubwa sana katika eneo letu la karoti. Madalali wamekuwa wakidaiwa sana katika eneo letu la karoti. Yote kwa yote inatokana na kutokuwa na elimu. Sasa elimu kama hii ya vipimo, maana yake tunakwenda kufanya biashara ambayo tunafahamu kwamba mzigo wangu na kilo kadhaa, nikiuza kwa kiasi kadhaa, najua kabisa hapa na faida, hapa na hasara. Kwa hiyo kama balozi wa wafanyabiashara idara ya karoti, tutakwenda kutoa elimu kwa wenzetu tukaweze kunufaika kesho na kesho kutwa tuweze kuondokana na madeni ambayo tulikuwa tunajipatia bila kuwa na sababu za msingi.